Na mgogoro wangu wa ardhi ambao unapindishwa na vyombo vya kisheria, na mpaka saizi wapangaji wangu wanahangaika wapeleke wapi biashara zao. Nimekwenda baraza la kata, nimelalamika. Chanzo kikubwa ilikuwa ni kuvuruga mpaka na kuondoa kielelezo cha mpaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakuomba ukipendezwa na hili ukaangalie kipande kinachotakiwa kubomolewa ili wapangaji wangu waendelee kuishi kwa amani, maana hukumu inapindishwa kwa makusudi kabisa kabisa, na nakala za hukumu ninazo.
Kabla ya mgogoro kulikuwa na mpaka mti. Sasa baada ya ujenzi wa hii nyumba ule mti uling'olewa katika ujenzi wa huu. Ulipoingia mgogoro sasa, mwenye nyumba hii alidai kwamba mpaka sio mti, mpaka ni jiwe lililoko pale. Sasa baada ya kesi kuja baraza la kata likaamua hivi, baraza limeshindwa kutambua kuwa jiwe ni mpaka, pia baraza limeshindwa kutambua kuwa jiwe ni mpaka, mti ni nini? Ni mpaka. Hivyo basi kila mtu azingatie ujenzi wake wa nyumba za chini ndio ufuate ujenzi wa nyumba za juu. Ina maana nafasi iliyoko hapa ndio iwepo wapi?
Mabaraza ya ardhi ya vijiji, mabaraza ya ardhi ya kata yawe na watu waliojumuisha wenye aina zote zote, kuwepo na wafugaji, kuwepo na wakulima, ili hata kwenye kutatua migogoro mingine wafugaji wawepo na wakulima wa nini wawepo humo ndani, ili waweze kujua namna ya kesi za wakulima na wafugaji inavyoendeshwa. Lakini pia hii ya ardhi kwa ardhi nayo watu wana kijiji lazima wafanye nini, wawepo, au wananchi wenyewe ambao sio wafugaji. Sasa kwenye hii tunaendana na maamuzi ya baraza la ardhi la kata ambao ujenzi wa nyumba za juu uzingatie ujenzi wa nyumba za chini, na hata baraza la ardhi la wilaya nalo limeamuru hivyo hivyo.
Uzingatie.
Kwa hiyo hapa anzeni ndani ya siku 7 wewe umeshabomoa na umeshajenga hapo, msiwe mnajenga bila kuhusisha serikali ya kijiji. Mkae mshauriane, mpate kibali cha ujenzi mjenge, vinginevyo mtakuwa na migogoro kama hii.